Aondoke. Kwa kuna banga hiyo. Kwa sababu Loemba ameletwa dirisha dogo. Viongozi wamebariki aende. Na taarifa ninayo mtazimia ya Loemba. Kwa hiyo viongozi wakabariki bana, we Loemba bana nenda. Aliyemleta akasema hapana, sitaki, nataka mchezaji wangu abaki. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea. Kocha na viongozi. Ake kocha anataka Maema abaki. Yaani kocha anataka Maema abaki. Viongozi wanasema no, kwa sababu viongozi walikuwa wamepitisha aondoke Maema, Loemba abaki. Lakini kwa sababu kocha anataka na wao wamemruhusu kila, yani kocha wapo naye kwa kila kitu. Maana yake nani? Maema abaki, Loemba aende. Alomleta Loemba. Sasa kwa viongozi wa Simba sasa imebidi sasa hata kwenye kuongeza idadi ya wachezaji imebidi wa kigeni wapunguze kwanza kabla hapa maamuzi, kwa sababu maamuzi yanaendelea. Mtaga anasema kaka, vipi kuhusu Musa Kamara kuondoka? Kamala kashaondoka na mpaka watu washasahau. Yuko Ufaransa huko mwanetu anakichafua. Fundi Saka anasema Ido ni mzuri kuliko Kante, sio aondoke Kante tu blaza. Kante kashasepa. Alassane Kante. Alassane Kante hayupo. Kante hayupo, Kante hayupo kabisa. Hayupo kabisa Alassane Kante. Hayupo kabisa Simba. Kwa hiyo sasa kwenye Ino na Maema ndo mazungumzo yanaendelea hapo. Kwa sababu alimleta anasema katumia fedha nyingi kumleta. Mchezaji ashaanza kuonyesha uwezo, anaonyesha ana kitu. Inakuwaje? Mimi nataka abaki. Alafu contract yenyewe ambayo mwanetu Loemba alisaini ilikuwa ni miaka 2. Maana yake ondoke, maana yake unavunja mkataba, analipa nani? Alafu bado hapo hapo tena yeye mzabuni. Kwa sababu unajua hapo kuna mchezaji ambaye anamsajili kwa maana kwamba Jeruti. Sasa Jeruti anasema sasa kama mimi nimesajili mchezaji, tumempa mkataba miaka 2. Sawa, mchezaji kaonyesha uwezo mkubwa, anaondoka. Maana yake kwenye uvunja mkataba yeye analipa nani? Na bado hapo tena natakiwa nisajili tena mchezaji mmoja. Inakuwaje? Abaki. Na nyinyi wana Simba mnasemaje? Abaki nani hapa? Na kila mtu hapa analia na hela yake alotoa mfukoni. Isa anasema kaka, mimi nasema nina raha, hao wanasema watakuwa ni mashabiki mandazi haya bwana. Sawa. Kwa hiyo bwana, kwa upande wa Simba kwenye swala lao la usajili wanaendelea nao clear kabisa. Na sasa hivi na abidi hapa tuweke very clear. Sasa hivi Simba wanatambulisha tu wachezaji. Usajili Simba wameumaliza. Ikitokea labda ije itokee, kwa sababu jana walifanya kikao. Tajiri jana alikuwepo pale, Mo Dewji alifanya kikao na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club pamoja na wajumbe pia, na ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Sawa. Moja kati ya kitu ambacho wamekubaliana ni kwamba tajiri kasema atakuwa karibu sana na timu. Yaani masuala yote ya usajili, mchezaji yoyote ambaye kocha anamtaka na viongozi wanamtaka, yeye hatauliza maswali mara mbili. Ataingia mfukoni, atatoa kishina, analeta. Sasa kwenye kikao kile, baada ya kikao kile, manake inawezekana likatokea lingine. Kwa hiyo ukiona Simba wanaendelea na usajili, labda ujue bana kuna mchezaji wa Modai, hebu kuna nguvu tunataka tuilete. Lakini kwa sasa hivi Simba kwenye swala la usajili wamefunga. Wamefanya nini? Wamefunga mshambuliaji ambao msajili kwa mkataba mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mkataba mwaka mwingine, itategemea na performance yake, ni Ibrahim Doumbia kutoka katika klabu ya AS Korofina ya pale Mali. Mohamed Sangare yeye hajasajiliwa, ila anakuja kwa ajili ya majaribio tu na atatazamiwa kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup. Kama ataonyesha uwezo ambao kocha atavutiwa nao na atapendezwa nao na viongozi wakabariki, maana yake moja kwa moja watafanya nini? Watamsajili. Lakini zoezi la usajili Simba limefungwa. Refarini limefungwa. Kwa sasa hivi wanatambulisha. Kwa hiyo mimi nikikupa taarifa usajili wa Simba, maana yake na kutolea wachezaji walio wasajili ambao hujawasikia. Mimi nakwambia sasa Simba wamemsajili, nikwambia wamesajili mchezaji fulani, maana yake katika orodha ya wachezaji waliosajili, kwa mimi nafanya nini? Nakupa sasa nakupa sasa aina ya wachezaji.
Huyu anaitwa Jonathan Sababu, mchambuzi uongo sana. Loemba kasajiliwa na Simba nani